Sasa nimeambiwa, ametaja hapo mheshimiwa diwani kwamba kuna mahali inadaiwa. Sasa unachangia shilingi ngapi? Leta hapa. Sagala njoo pokea mchango. Jimbo, mwenyekiti wa jimbo wa Chadema, jimbo lote ametoa shilingi 10,000. Jimbo zima ametoa, hakuna wanachadema wanaunga mkono. Mwenyekiti uko peke yako unaongoza kina nani sasa? Ulichaguliwa? Shika mic uite wenzako kuunga mkono. Yaani hatupigi story. Harambee tu, waita wenzako.
Wewe tunataka tufanikishe mahali. Tunataka tufanikishe mahali.
Tufanye na harusi kabisa.
Sasa usiniwekee limit ya maongezi. Chadema si mko hapa Chadema? People. Si mko hapa? Haya, njooni. Njooni na kitu mkononi. Njooni, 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 njooni. Wanachadema wote leta hela hapa. Leta hela hapa. Leta hela. Leteni hela hapo kidogo. Leteni hela, leteni hela. Leteni hela. Tunaomba wanachadema tuguswe na hili tukio tupate mahali ya kumlipia mwanamke. Chadema, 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 leteni hela. Aliyekufa ni mwana CCM, lakini tuonyeshe mtu. Leteni hela. Haya. Nani leteni hela? Leteni hela, mmeisha? Mmeisha? Haya.
Wewe mwenyekiti wa jimbo wa Chadema anahesabu hela sawa? CCM mjiandae. CCM mjiandae. Hii ndio inatakiwa hii. Hapo vipi? Unapata maokoto hapa.
Tuelewane, tuelewane. Tuelewane.
Naomba mwenyekiti utoe ripoti. Watoe mahesabu.
Ya CCM sitabeba. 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 Tuelewane, tuelewane. Tunachotaka ni ushirikiano. Tunachotaka ni siasa za kistaarabu. Ingawa kuna picha zimeonyesha, nimeona kuna tukio tulikuwa tunarusha mikono hapa na mwenezi wa wilaya. Tumtazame. Kwa hiyo pesa tuliyochanga, pesa tuliyotoa kwenye mahali huyu ni mwana, lakini ni kijana mdogo, tukio limetugusa wote, shilingi 67,000. Makofi sana. Sadaka inapokelewa, asanteni sana.
Sagala. Ongeza kwenye hesabu hapo. Ongeza kwenye hesabu. Haya, mahali imechangiwa. Haya, hela imefika kwa mkono na mchango wa mwenyekiti wa jimbo na wanachama wake tumepata shilingi 70,000. Sawa sawa. Haya, shika hiyo. Sasa wana CCM anza kwa mweka hazina mpe huyu. Haya, sasa weka kwako kwanza 100,000. Nani anaruhusiwa? Mweka hazina nani? Mweka hazina alikuwa nani? Sawa, haya 100,000. Haya, sasa wana CCM ni zamu yetu hapa. Wana CCM simameni sasa mweke hela. Haya. Weka wana CCM hapa wapi?
Wana CCM wote mnahitajika.
Wana CCM weka hapa mchango hapa.
Hakuna
Tunalipa mahali tunafanya na harusi kabisa. Hata mtendaji wa kata ni mwana CCM. Haya, laki hiyo hapo. Hata mtendaji wa kata ni mwana CCM, watendaji wa vijiji ni wana CCM.
Njoo bwana. Waziri Mkuu, njoo.
Kama pesa.
Kama hela zikiwa nyingi tutapanga mambo mengine hapa. Kuna mambo ya uwanja, kuna mambo ya nyumba. Simba yuko wapi Simba? Simba na wenzako, Simba na wenzako njoo hapa. Simba hajaonekana kwenye dishi hapa. Mahali ilikuwa inadaiwa 320,000. Wenzetu wa Chadema wametoa shilingi 70,000. Sisi CCM tumetoa 505,000. Sasa kwa sababu muda umeenda, naomba mniazime masikio. Kwa kuwa muda umeenda na tunataka watu wale chakula tuende ndio tumsimu wenzetu. Hapa kuna hoja mbili. Hoja ya kwanza ilikuwa ni mahali, maana yake hapo change na baki, si ndio? 525,000. Pale nimeambiwa kwamba marehemu alikuwa anakaa kwao, ameacha mjane na mambo ya familia unajua tena, si ndio? Sasa mimi nitakachomba mheshimiwa diwani nikitenda mimba, sio?
Lakini kitinda mimba.
Wao watapanga wenyewe kitu kwa sisi. Mimi naahidi mheshimiwa diwani, mwezi wa pili narudi hapa. Sasa tutakuja hapa wana CCM, mtakuwa mmekaa na familia, sawa? Kama yeye atapenda kuwa na kiwanja apate kibanda chake hapo hapo, ni wao wenyewe. Pia mahali mlimaliza mambo ya harusi kila kitu, ndio? Hapo kuna nyabwero, kuna ng'ombe, kuna kila kitu.
Kuna kila kitu hadi kofia na blanketi.
Sasa tunakuja kupanga ajenda ya kuwa na uwanja, kama uwanja upo apate kibanda. Sasa hiyo tutaifanya mwezi huu, makao mwezi wa pili. Watoto tumekubaliana, mtoto huyo ataenda kwa ndugu Kevin, mwenyekiti wa chama wa kata, alafu mahitaji mengine yote yale mimi na mheshimiwa diwani tutasimamia. Sawa sawa. Baada.
Moregasi English Medium School ni shule ya msingi na awali ya kutwa na bweni iliyoko wilayani Tarime katika mji mdogo wa Sirari. Shule ina mandhari mazuri na walimu wenye uzoefu katika ufundishaji na kulea watoto. Somo la kompyuta linafundishwa na mwakani 2024 tutafundisha masomo ya Kichina na Kifaransa. Miaka yote tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Katika mtihani wa taifa wa darasa la saba mwaka huu 2023, wanafunzi wetu 44 kati ya 55 walipata daraja A na 11 walipata daraja B. Aidha, wanafunzi 10 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni. Shule walizochaguliwa ni Tabora Girls, mwanafunzi mmoja, Msalato, mwanafunzi mmoja, Rugambwa, wanafunzi watatu, Tanga Technical, mwanafunzi mmoja, Moshi, mwanafunzi mmoja, Pemba Mnazi, mwanafunzi mmoja, Tumaini, mwanafunzi mmoja na Mwadui, mwanafunzi mmoja. Ada zetu ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.